Na kama mlivyoshuhudia, hoja zilizokamilishwa zilizo nyingi zinalala Wizara ya Fedha pande zote mbili za Muungano. Kwa hiyo ninaziagiza Wizara za Fedha na Mipango, SMT na SMZ, kuchukua jitihada za makusudi kuzitafutia ufumbuzi hoja zinazohusu ushirikiano katika masuala ya fedha ambayo bado hayajapatiwa ufumbuzi. Lakini pia napenda nisisitize kwa wizara na sekta zote kuendeleza vikao vya kisekta pande zote mbili za Muungano ili tujenge udugu zaidi na ushirikiano, na hili ndio linarahisisha majadiliano na kuaminiana, tukilenga kupunguza hoja zinazoletwa kwenye kamati ya pamoja. Nia na madhumuni ya haya yote ni kuuenzi na kuulinda muungano wetu. Napenda nitumie fursa hii kutoa rai kwa taasisi zote zinazohusika kuwa changamoto zinazoendelea zitafutiwe ufumbuzi na zile zinazojitokeza ni muhimu kuzitambua mapema, kuzijadili kwa uwazi na umakini ili kuzitafutia ufumbuzi kwa manufaa ya pande zote mbili za Muungano. Na hivyo ni imani yangu kuwa kusainiwa kwa hati hizi leo kutaongeza tija na hamasa ya kutafuta ufumbuzi wa hoja zilizobaki kwa ustawi wa muungano wetu.
Binafsi ni waahidi na nikuahidi Mheshimiwa Makamu wa Rais, kadiri utakapokuwa unaratibu shughuli hizi, Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais tutaendelea kuratibu vizuri na kwa weledi mkubwa na kwa maslahi mapana ya Tanzania, ili Watanzania ambao wanakabiliana na kero hizo, matatizo, changamoto hizo waweze kuendesha shughuli zao kwa amani na utulivu. Sisi tunaendelea kuunga mkono hasa matamanio na matakwa, maelekezo yanayotolewa na viongozi wetu wakuu wakiongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa namna ambavyo wanatuongoza na kutupa mielekeo wa namna ambavyo serikali hizi zitakuwa ziwe katika kuwahudumia Watanzania.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kusainiwa kwa hati hizi kutaleta faida nyingi ikiwemo kuondosha migongano na manung'uniko kwa vizazi vyetu vya sasa na vya baadaye. Hati hizi zinaenda kuwawezesha na kuwaletea maendeleo endelevu wananchi wa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sambamba na hilo, wawekezaji na wafanyabiashara wa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watapata fursa kubwa katika kuendesha biashara zao kwa ajili ya kukidhi maslahi na maisha ya kijamii kwa ujumla.